Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, mara nyingi sana wengi katika sisi tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha ya kwamba tunafanya ibada zetu katika njia iliyokuwa nzuri. Tunaswali swala zetu tano pamoja na swala za sunna, tunafunga saumu zetu za faradhi na za sunna na ibada nyingine nyingi ambazo tunazijua. Lakini kuna mambo ambayo mara nyingi sana nayo tunajisahau, nayo ni muamala baina yetu sisi na wanadamu wenzetu. Hili ni jambo muhimu sana ambalo wakati mwingine linaweza likakuponza mpaka ibada yako ya swala au ya saumu ikaharibika. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Umama radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, thalathatu la tartafi salatuhum fawqa ruusihim shibran, watu wa aina tatu swala zao hazitopandishwa hata shubiri moja kutoka katika vichwa vyao. Maanake hizo swala zao hazitopandishwa kwenda mbinguni, hiyo ndio maana yake. Rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, mtu ambaye anawaongoza watu lakini watu hao wakawa wanamchukia, hawamtaki. Lakini sio watu kumchukia huyu mtu katika njia za mambo yao tu yasiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakawachukia viongozi kwa sababu tu ya matamanio yao, kwa sababu tu ya maslahi yao. Sio mtu wa namna hiyo, ni mtu ambaye anachukiwa watu kwa sababu ya uongozi wake mbaya, mtu ambaye anachukiwa na watu kwa sababu anawatia dhiki wale ambao anawaongoza. Wa mraatu batat zawjuha alaiha sakhitun, na mwanamke ambaye amelala hali ya kuwa mume wake amemkasirikia. Nalo hili lina maneno, sio tu kwamba mume umekasirika kwa vitu ambavyo havikubaliki katika sheria, lakini mwanamke ambaye ametengeneza maudhi yasiyokuwa na sababu, ametengeneza chuki zisizokuwa na sababu, akalala hali ya kuwa mume wake amemkasirikia bila kuombana naye msamaha, basi huyu ni mmoja katika watu ambao swala yake ya kiiswali haipandishwi hata juu ya kichwa chake. Wa akhwani mutaswarimani, na ndugu waliokatana. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyatizame katika upana mrefu sana. Wengi katika sisi tunadhani tukiingia misikitini na kuswali na majumbani katika swala zetu bila ya kuangalia muamala wetu baina yetu na viumbe wenzetu, hili linaweza likatuponesha. Hapana. Hapa Mtume sallallahu alaihi wa sallam mambo yote aliyoyataja ni baina yako wewe na wanadamu wenzako. Wewe ni kiongozi wa nchi, wewe ni kiongozi waziri, wewe ni kiongozi wa mtaa, wewe ni kiongozi wa taasisi, wewe ni kiongozi wa aina yote, lakini watu wanakuchukia kutokana na matendo yako, kutokana na manyanyaso yako. Wewe ni mke, lakini mke wewe bila kujali unamkera mume wako, unamuudhi mume wako, kisha unalala hali ya kuwa hata habari huna. Nyinyi ni ndugu, mkakatana undugu wenu pasina sababu za maana tu kwa sababu ya mambo ya kijinga. Watu wa aina hii swala zao Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hazipandishwi hata ile shubiri moja kutoka katika vichwa vyao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu za swala na atuondolee kila lile ambalo litatuharibia ibada zetu hizi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.